Tulikuwa na askofu wetu wa kwanza alikuwa na msemo nasema, kuna wakati kiongozi unaonyesha watu mwezi, badala ya kuangalia mwezi wanaangalia mkono. Kwa hiyo kuna wakati unajaribu kufocus kuelekeza watu maono yako, wanakuangalia wewe, wanatafuta wape fedha, wape hiki, hawajitoi kukusaidia. Na sasa kama nilivyosema, sio tu kuigusa tu jamii kiroho, natamani tuguse jamii kwa maendeleo ya kijamii, tuwasaidie wananchi. Mchungaji mmoja alinisaidia sana, akasema, Bishop Mbagala, wasaidieni wananchi kabla hawajaingizwa kwenye majeneza, kabla hujasema Bwana alitoa, Bwana alitwaa, hebu tamka kwanza kitu cha baraka, huyu mtu afanikiwe. Kuna wengine tunasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, kumbe sio Bwana aliyetoa, ni umaskini, ni shida imemfanya aondoke, na kusema ni Mungu ametoa. Bahati mbaya tunamsingizia vitu vingine Mungu. Sio Mungu ametoa, ametoa mpeleke wapi? Umaskini umemtwaa, shida zimemtwaa. Kwa hiyo najaribu kutafuta jinsi gani ya kupambana na changamoto za namna hiyo kupitia ngazi ya kanisa. Kwa hiyo wanishike mkono, waniombee, lakini pia tuwe pamoja nao. Na mwisho kabisa ni washukuru waandishi wa habari, especially wewe umenisaidia kwa hali ya sasa hivi. Unahitaji level nyingine ya watu wa kusaidia pia kukusukuma, kukuonyesha kwamba who are you, wewe ni nani na una mawazo gani. Hiyo imenisaidia sana. Kwa hiyo kwa kweli nawashukuru sana wewe mwandishi wa habari na wengine ambao wamekuwa wakinisaidia kuniboost kupitia vyombo vya habari. Mungu awabariki sana.